Leo ni siku nzuri na leo ni siku njema sana. Ni siku ya Jumamosi. Siku hii ni siku ya maandalizi ya ibada kubwa ya kesho. Niliye mbele yako hapa si mwingine ni Pastor Julius Gideon, ni mchungaji msaidizi kwenye madhabahu ya Supernatural Power inaongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle ni Prophet Jeremiah Joseph Ilunda. Leo niko mbele yako hapa kwa mambo machache sana, mambo sio mengi, mambo machache sana kuelezea na kutangaza ukuu wa Mungu ambao Mungu anatenda matendo makuu ya Mungu mahali hapa, lakini pia kwa ajili ya kupata shuhuda mbili tatu kwa watu Mungu aliyowatendea mengi mahali hapa. Lakini pia ibada zetu ni siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8, lakini pia Jumatano kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2:30. Ibada inakuwa imeisha mapema kabisa. Na ibada zote hizi zinaongozwa na mtumishi wa Mungu baba yetu Apostle and Prophet Jeremiah Joseph Ilunda. Sasa leo tuko na dada ambaye Mungu amemfanyia makubwa sana. Mungu ametenda makubwa sana kwenye maisha yake. Na nina imani kwenye shuhuda hii kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yake. Ataeleza kwa ufupi sana, lakini na imani kupitia shuhuda huu utabarikiwa na utapata kitu ambacho kitakusaidia nawe pia ukaweza kufika kwenye madhabahu hii ya Supernatural Power iliyo Mbagala Kuu, njia ya kuelekea jeshini. Tuko na dada hapa, kwa majina atajitambulisha, lakini pia atasema anatokea wapi na nini Mungu amemfanyia juu ya maisha yake. Amen. Dada, karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rose Japhet Chua
Okay, Mungu amekufanyia ni una muda gani kwenye madhabahu hii?
na miaka 5 kwenye madhabahu hii. Miaka 5.
Miaka 5.
Mina.
Okay, na Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Mungu amenitendea makubwa sana. Kwanza kabisa ameniponya na magonjwa. Pili, ameninua kwenye uchumi na biashara.
Okay, amekuinua kwenye uchumi na biashara. Sawa. Sasa watu wengi wanataka kujua, yawezekana kuna ulikuja labda ukiwa una mateso, labda ulikuwa na uliweza kupafahamu vipi mahali hapa?
Niliweza kupafahamu mahali hapa kwa kupitia mama mmoja alikuwa anaishi Kijichi, anaitwa Mama Mele. Akanieleza habari za hapa Supernatural Power, Mungu wetu anaponya kwa ukubwa. Na mimi kesho yake nikafuata mpaka leo nipo, nimetimiza miaka 5 mpaka sasa.
Sawa, na umetimiza miaka 5 kuanzia sasa. Na nina imani unabarikiwa sana na ibada zetu mahali hapa. Na ibada zetu ni Jumatano na Jumapili. Lakini pia kuna masomo ambayo baba anafundisha na kuna vitu vingi ambavyo Mungu anavitenda. Yawezekana kuna teso, mimi naongelea kwenye ile teso ambalo ulikuja na teso ambalo hakika bila Mungu hili hakika nisingekuwa hapa. Kuna kitu gani ambacho Mungu amefanya, alikuponya, alikufungua kwenye magonjwa, kwenye vifungo mbalimbali? Unazungumziaje kuhusu hilo?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, nilikuja hapa na ugonjwa ambao nilikuwa nasumbuliwa na pumu pamoja na pressure na pia kwenye ndoa
Na pumu na pressure ilikuwa kwa muda gani pia?
kwa muda wa miaka 2.
Muda wa miaka 2. Na ulipofika mahali hapa, je, ulichukua miaka 2 pia kufunguliwa kwa mwezi au ilikuwaje?
Kwa siku moja tu,
Yaani kwa siku moja tu ulipofika Mungu akafanya kitu.
tena kwa madakika na sekunde zake.
I say. Haya yote, hizi zote ni shuhuda ambazo Mungu anatenda kwa watu wake mahali hapa. Si pengine ni Mbagala Kuu, njia ya kuelekea jeshini. Yawezekana kuna vitu vingi unasumbuka navyo, kuna magonjwa mengi unateseka nayo. Njoo Mbagala Kuu, njia ya kuelekea jeshini. Hapa huduma inafanywa bure kabisa. Na upo utaratibu wa kuonana na mtumishi wa Mungu. Kama upo utaratibu wa kuonana na mtumishi wa Mungu, zipo namba ambazo tutakutajia na namba hizo utaweza kupiga namba hizo tukakupa utaratibu na namna nzuri kabisa ya kuonana na mtumishi wa Mungu private. Hiyo itakuwa ni nzuri sana. Ubarikiwe sana. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu pia mwingine na mtu mwingine ambaye Mungu ametenda mengi kwenye maisha yake. Kwa kipindi kingine tutaendelea tena wakati mwingine. Amen.